Welcome back again, my great fans. And today, William Ruto ako pale hivyo France kuhudhuria G7 summit event. And pale hivyo France mambo hayamwendei vizuri because William Ruto is an African leader, ni mtu mweusi, hakuna mtu akona shughuli na yeye, amekuwa ignored. Hata Donald Trump ambaye ana dispose Ebola patient here in Kenya hamtambui pale hivyo France. Wakati walikuwa wanapigwa picha wakiwa wote pamoja, wote walikuwa wanasalimiana, but William Ruto hakusalimiwa na hata mtu mmoja. I want you to look at this video vile mambo ilivyokuwa pale hivyo France. And kindly subscribe, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
You enjoy Italy?
You like it?
Did you enjoy Italy?
No, yes, did.
Okay. So we have photographs there and upstairs.
And just here, please, down there, please. Ladies and gentlemen.
So let's look first downstairs.
First here. Merci, Monsieur le Président.
And now upstairs. Excellent. Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you.
The other side, the other side.
You have seen, my fellow Kenyans, William Ruto hakuna mtu akona shughuli na yeye, na hii bado mjue ya kwamba it's racism. Na my fellow Kenyans, cha kushangaza ni cha kwamba pia Donald Trump ambaye alimpea 1.7 billion here to dispose Ebola patient of America here hamtambui, na William Ruto ni yeye anabeg ati ndo amsalimie. Nataka nikuonyeshe hii video hadi ni William Ruto anabeg Donald Trump ili Donald Trump aweze kumsalimia. Wa fellow Kenyans, hii ni maana ya kwamba hata hizo pesa Donald Trump aliweza kupea William Ruto za kudispose Ebola patients here in Kenya, it's William Ruto ambaye aliweza kupiga phone akaitisha hizo pesa, na ndio maana pale hivyo France all those leaders wana muignore. So my great fans, I will keep updating you what will be happening pale hivyo France, juu ya kwamba today pale hivyo France it's only William Ruto, an African leader, ameweza kujifikisha. Hakuna kiongozi mwingine wa African. Hao wengine it's from Europe and USA, and their agenda today ni ku-expand Europe markets and Kenyan markets pamoja na African markets, to expand African markets zikuwe zikiingia pale hivyo Europe, and so many companies of Europe will be generated here in Africa, and that is their main agenda today. So I will keep updating you what will be happening. Mambo bado imeanzia, ni William Ruto today tu alienda, and waliweza kwenda with his wife Rachel Ruto, wako pale hivyo. Na ya kushangaza ni kwamba hakuna leader from those states ana recognize William Ruto, wote wanakataa mambo ya William Ruto. My fellow Kenyans, as you know, those country racism hadi saa hii bado inakuanga, na ndio maana William Ruto bado hatambulikani. But my fellow Kenyans, cha kushangaza ni kwamba William Ruto angeenda with another African leader hapo hivyo side za France, ndo akiweza kuongea at least wakiwe with a friend. But today, as you have seen, aliweza kwenda akiwa peke yake. He is only an African president. And fellow Kenyans, some bloggers of Americans wanajiuliza, kwani William Ruto hana rafiki pale hivyo Afrika? Kwani William Ruto hakuwa aweze kushirikiana with another friend from Africa waweze kwenda another African president? Juu ukiweza kuangalia state like Burkina Faso, a country like Burkina Faso, those West African countries, they can't attend that Europe market country because it's associated with Macron and they cannot get there. And also they say that this leader of G Summit, they are associated with corruption. Kama tu mnavyojua, Donald Trump, Macron, and Macron, my fellow Kenyans, aliweza kuwa chased away from West African countries because alikuwa ameoccupy West African countries, saying that anataka kutengeneza companies and helping those to get out of terrorists, but instead alikuwa anatake their gold, and that's why he was kicked out of West Africa. Now that same rule ndo anataka kuja kuimplement here in Kenya, and that's why many Kenyans were rejecting him the day he was here. Na bado ndo pale hivyo Europe today, many African leaders hawakujifikisha juu wanasema ya kwamba that G7 summit of today, it's associated with corrupt leaders. As you know, Donald Trump history yake imekuwa mbaya na ako na history ya kuignore court orders. Also William Ruto ako na history ya kuignore court orders, so they are rhyming, na ndio maana Ebola facility inaendelea kujengwa pale hivyo Nanyuki Laikipia. So my great fans, I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that can be recommended to many people, and also share your opinion here down. So my great fans, William Ruto ako pale hivyo France katika ziara yake na ataweza kurudi on June 18. I hope atakaka, but his schedule bado haijaweza kuwa out kabisa. I will keep updating you vile mambo inavyoendelea pale hivyo France, kama atakuwa bado embarrassed juu mambo bado kama tulivyoona pale hivyo South Africa, fellow Kenyans, he appeared being limping, alikuwa ana limp, na Kenyans wanasema ya kwamba hii disease ya William Ruto inaendelea kuzorota because day by day is shrinking again and again. So my great fans, I will keep updating you what will be happening. Wengine wanasema ni God ya kwamba that private jet they used with his wife imeweza kufika pale hivyo Europe, France salama salimini, because today we could had a very very breaking sad news. So my great fans, thank you so much for watching my channel again. Thank you so much for supporting this channel by liking, subscribing, commenting. It really helps this channel grow. I can't take it for granted. God bless you. Till we meet next time again. Thank you.